Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Wenyeji katika kaunti ya Nyeri wameshangazwa na kisa kipya cha mke kuukata uume wa mumewe baada ya mzozo kati yao. Haya yanajiri wiki moja tu baada ya kisa kingine kufanyika cha aina hiyo. Mwanamke huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyeri kabla ya kufikishwa mahakamani, huku mwathiriwa aliye na umri wa miaka 25 akiendelea kuuguza majeraha yake katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Carol Nderi anatueleza zaidi.
Wiki moja tu baada ya jamaa mmoja kukatwa sehemu zake za siri katika eneo la Kieni, Nyeri, jamaa mwingine anauguza jeraha baada ya mkewe kumkata uume katika eneo la Gemrock papa hapa Nyeri. Inadaiwa kuwa mke na mume walizozania pesa kabla mwanamke huyo kuchukua kisu na kuukata uume wa mumewe. Mwanamume huyo ni mfanyakazi wa duka moja la jumla mjini Nyeri. Polisi wamemkamata mwanamke huyo na sasa wanamzuilia katika kituo cha polisi cha Nyeri, huku umati uliofika hapa ukishangaa ni pepo gani unaowafanya baadhi ya wanawake wa eneo hili kufanya maovu ya aina hii. OCPD wa Nyeri Charles Rotich amethibitisha kisa hiki kipya zaidi hapa.
Wakati members of the public walisikia nduru kwa nyumba ya mzee mmoja kucheck, akapata kama there was a family dispute.
Na hapo ndipo maji yalizidi unga.
Mama alikamata kisu akatunga mkono, left hand side ya mkono, alafu private part. Therefore hiyo mama ameshikwa, alafu wataappear anytime before court kama investigation imeisha.
Wenyeji wakishutumu tukio hilo.
Ni nani atawaoa wasichana wa Nyeri? Mi naona pengine ni roho baya iko hapa ya kuharibu wanaume.
Kwa kuwa watu wengi wameingia katika uabudu wa shetani bila hata mwenzake kujua.
Naye OCPD alikuwa na ujumbe huu kwa wanaume.
Lakini nimereconfirm. Therefore wanaume wakae chonjo.
Jamaa huyo aliye na umri wa miaka 25 anauguza jeraha lake katika hospitali ya rufaa ya Nyeri baada ya kupelekwa katika chumba cha upasuaji walikojaribu kuurudisha uume huo. Carol Nderi, KTN, mjini Nyeri.